Hii ni Niuweza TV, ni update kutokea mahakamani, mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha, mwendelezo wa kesi iliyokuwa inamkabili aliyokuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili. Leo upande wa shtakiwa Sabaya, ikiwa leo siku ya pili, anaendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama ya hakimu. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya amesema alinusurika kuuawa mara mbili akiwa katika wadhifa huo na kuwa mkimbizi kwenye nchi yake kutokana na sababu za kisiasa, hilba na chuki dhidi yake. Akijitetea leo Agosti 16 kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayemkabili yeye na wenzake wawili, Sabaya amesema kesi hiyo inayemkabili ni ya kutengeneza baada ya kushindwa kumfanyia jambo kubwa. Mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Moro akiongozwa na wakili wake Moses Mauna na Duncan Oola, Sabaya amesema kwa wiki tatu alikuwa mkimbizi ndani ya wilaya yake na kuna watu walitaka kuondoa maisha yake na familia yake. Amesema wakuu wa vyombo vya dola wanajua na hata mamlaka za juu zilikuwa zinajua. Ameendelea kusema kuwa polisi wamedanganywa na waendesha mashtaka wamedanganya katika kesi hiyo, kwani inatokana na siasa za Arusha pamoja na Hai. Sabaya amesema katika kesi hiyo mashahidi wote wameshindwa kuthibitisha yeye kuiba fedha na ameomba mahakama imtendee haki. Katika shauri hilo la jinai namba 105 la mwaka 2021, upande wa jamhuri iliwakilishwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka, mawakili wa serikali Baraka Mgaya na Felix Kwetukia. Utetezi uliwakilishwa na mawakili Mahuna Oola, Edmund Ngemela, Fredolin Gwemelo na Justin Justin. Katika kesi hiyo, Sabaya na wenzake Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wanashtakiwa kosa la kwanza, unyang'anyi wa kutumia silaha na kujipatia kiasi cha shilingi 270,000 na 69 milioni. Mali ya Mohamed Saad Februari 9 katika duka hilo lililo mtaa wa Bondeni jiji la Arusha. Kosa la pili ni la wizi wa kutumia silaha ambayo Februari 9 Sabaya na wenzake wawili wakiiba fedha shilingi 390,000 mali ya Bakari Msangi ambaye ni diwani wa CCM kata ya Sombetini baada ya kumpiga na kumtishia kwa bunduki. Shitaka la tatu, Sabaya na wenzake wanatuhumiwa kuiba shilingi 35,000 na simu aina ya Tecno mali ya Ramadhani Rashidi baada ya kumtishia kwa silaha na kumfunga pingu Februari 9 mtaa wa Bondeni katika duka hilo la Mohamed Saad. Ikiwa ni taarifa kutoka mahakamani kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman na hii ni kutoka Arusha mahakamani.